Mimi mtoto wa kimaskini, kwa hiyo najua kutumia pesa vizuri. Mimi sio hata mtoto wa kitajiri.
Kwa hiyo hata ukipata mchumba au una mchumba hutaki kumuumiza.
Hata kama ana pesa atanipa, kama ana mi as long as nimempenda basi. Mi wachumba hawanifuati, hawanitongozi, sipati mchumba. Inaweza ikapita mwezi hata nisisemeshwe. Kwa hiyo nikaona basi itakuwa tu gundu, sijui nimerogwa.
Jamani, kila siku nazungumza hapa, wapo wanawake ambao walifata mikumbo, wakajiingiza kwenye mahusiano, wakaharibiwa maisha, lakini haiba za kike na mafundisho ya wazazi wanayo, ila walifanya mambo yao kwa siri wakaharibikiwa, lakini akili za wazazi wao bado zipo kwenye kichwa. Wa hivi bado wapo.
Hamna shida yoyote, kila mtu anaongea ambacho kile anatamani. Unajua kwenye maisha kila mtu ana malengo yake na ana vitu ambavyo anavitaka kwa uwezo wa Mungu ambao atakuwa amemjalia. Kwa mimi sioni kama kuna tatizo kusema nahitaji kuwa na mwanaume mwenye pesa. Sihitaji kuvumiliana na mtu. Kwa uwe na pesa ndio uwe na mimi. Kama huna hela.
Sasa acheni kukaa mnawafata wa malaya wanaojinadi mitandaoni na sehemu tofauti tofauti, mkihisi labda wao wana viungo tofauti na wanawake wengine, na hiyo inakuja kuwa ni hasara kubwa katika maisha. Mwanaume ni marufuku kwa mwanaume yoyote kumuoa mwanamke anayempenda yeye kwa mihemko. Unampenda kwa mihemko, unakuta sijui ni heka heka, mtumie kama choo cha stendi, ondoka. Wanawake wanaojielewa wapo. Lazima uoe mwanamke anayekufaa ili kupata ukoo ulio bora, ukoo ulio sahihi utakaofuata sheria zako.